Jembe, tumeenda kwenye mashindano na magolikipa ambao 80% kama Tanzania walikuwa wana imani nao, Zuberi Foba kutokea Azam FC na Masalanga ambaye anatokea Singida. Zuberi mara kadhaa amekuwa akipata nafasi ya Azam FC, lakini Masalanga ni kama alikuwa anapata nafasi ndogo ya kucheza kwenye timu yake ya Singida, lakini wamekuwa mashujaa kwenye mashindano haya, wamepokezana kijiti. Hakuna Yakubu, lakini wawili wao walibeba taifa kwenye mabega yao. Unawazungumziaje?
Kwanza mimi nianze kupongeza timu yote kwa ujumla. Unajua kwenye timu yetu karibu kila mtu kaonyesha kiwango. Ni mimi nilivutiwa na mtu ambaye hajavutiwa na watu wengi sana, Haji Mnoga. Na type ya uchezaji wake mimi ndio napenda watu wanavyocheza vile. Haji ukimuona sio mtu mwenye makontrol mengi, lakini ni shughuli. Kazi ilikuwa inafanyika na akichoka akiingia mtu kuja kuchukua nafasi yake anafanya vizuri. Kapombe wakati mwingine kaingia kafanya vizuri. Dickson kaingia na kuanza kafanya vizuri. Najaribu kuzungumzia huo upande mmoja tu. Lakini Mohamed Hussein amefanya vizuri, kuna kosa alifanya nafikiri la bao la sawazisho la Uganda, lakini kwenye mpira hauwezi kucheza bila makosa. Otherwise, lakini amefanya kazi yake vizuri. Ndugu yangu ni mkorofi. Nani Baka. Lakini one of the best defender wa kuvuruga mambo. Kaifanya kazi yake vizuri sana, lakini kuna mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Mimi nimekuwa nikionekana kama namtetea Mwamnyeto, lakini Mwamnyeto is a super defender. Na bahati mbaya sana aliingia kwenye ile politics ya mashabiki wetu including wale chawa chawa ambao akisikia tu bana huyu afanye vizuri basi wanaanza kumsakama. Nakumbuka kipindi kile kama utakuwa unaona unakumbuka, ilikuwa kipindi ambacho wakati mambo yake hayajawa mazuri akapata na msiba, vitu vikamchanganya, lakini watu wakaendelea kumsakama kwa sababu hawana huruma, na Watanzania tuna midomo sana. Kwa hiyo ikafanya kuonekana kama sio defender, lakini umeona AFCON yote hii mpaka Morocco wanatoa kwa kutuonea. Aliyeongoza defense yetu anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto, na inawezekana pia alikuwa msaada sana kwa hawa makipa uliowaulizia wewe ambao wamefanya kazi yao vizuri sana.